Ni kama walipata bahati nafasi na kipindi cha kwanza, lakini walishindwa kuzitumia. Pengine tuzungumze ubora wa Gamondi, umeona?
Kwanza mimi nasema ni kocha bora, kocha mzuri, ni kocha mwenye mbinu, kocha mwenye mipango. Umeona timu yetu kucheza imepambana. Unajua mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu kauona. Kikweli tunaye kocha na kikweli benchi la ufundi na kiongoza na chini ya Karia, kwa Gamondi ni kocha mzuri, nimeamini. Hata historia yake kwa Young Africans wapi alipopita kote kote unamuona ni mtu ambaye anajua kucheza timu ya kukaba timu yenye uwezo mkubwa. Leo kwenye ardhi ya Morocco, wao wenyewe wa Morocco wameona, na refa yule, haki ya Mungu sijapata kwa duniani refa kama yule.
Refa mfanyaje mzee?
Watu wanakwambia nenda kaangalie vijana kule, wewe unakataa nini? Mchezaji kasukuma kwenye box. Kwa hiyo sisi kiufupi tumeonewa. Kiufupi tumeonewa. Mimi no doubt kwa timu yangu imepambana na imejitoa kadri ya uwezo wao. Sina cha kuwadai na sina baya kwa wachezaji wangu. Na hata hizo ahadi ambazo walizoahidiwa na serikali na wadau wapewe tu, sababu hali imeonekana na hali tumeiona, vijana wamepambana, vijana wamejitoa kadri ya uwezo wao, lakini tumefanya nini? Kunyimwa tu nafasi zetu za mwisho. Refa sisi ndio katua leo kwenye mechi ya leo, lakini kiukweli tumeonyesha, dunia imeona, watoto wameona, mwenye macho ambayo nini ona, lakini kitu kiko wazi na kitu kiko clear kabisa.
Ona. Kuna baadhi ya watu walizungumza kipindi cha kwanza kwamba Faisal Salum anatukaba, pengine wewe uliliona hilo?
Faisal ni mchezaji mzuri, kijana ambaye kaonyesha uwezo wake, tumeona hata ile wewe umeona bwana kaka, hata ile uwezo wake uwanjani umeona, na kuna mpira fulani alipiga wewe umeona. Mimi sina bana na Faisal. Mimi kwa ujumla tu siwezi kumlaumu mtu wote kwenye kwa timu yangu. Kila mmoja kapambana kadri ya uwezo wake na kila mmoja kapigania nembo ya taifa. Tumeona no doubt, no nini. Vijana wamepambana, hakuna wa kumpa lawama. Kikubwa zaidi wa Tanzania tushikamane. Kocha tunaye mwenye uwezo mkubwa na mwenye nia. Na kwa hiyo 2027 mimi na imani kama ndio hapo nyumbani kwa kocha wetu huyu na umoja uonekane, tutafika mbali.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na uongozi, kuhusiana na marefa ambao wanachezesha mechi kubwa kama hizi, hususan kwenye hatua ambazo za kuwaumiza mashabiki wengi kama hivi?
Kwanza atakuwa apewe refa mwenye uzoefu, apewe refa mwenye kutoa pressure, apewe refa mwenye maono mazuri. Refa leo kabla ya game kwenye media watu walikuwa wanamlalamikia hana uwezo game kama ifaini kuchezesha game yenye pressure, game yenye kuamua. Kwa hiyo mimi nakuomba tukafu msimu unaokuja mechi kama hizi mpeni refa ambaye mnajua huyu kweli hii mechi ataimudu. Refa leo kikweli kaharibu na dunia imeona. Dunia imeona kama refa leo kaharibu clear kabisa.
Watanzania wamejitokeza wengi Mwembe Yanga kusapoti. Tutegemee kuona wingi huu airport kwa support Taifa Stars wakati wanatua.
Tuna umoja wetu, lazima twende. Na mimi naomba tu wa Tanzania twende airport kwa wingi, kwa umoja. Mashujaa wamepambana, wamejitoa kadri ya uwezo wao. Kibati kwa sio kwetu, na bahati nyingine pia refa naye kaifunika. Lakini naomba tu umoja huu una wingi huu unakuja leo hapa Mwembe Yanga, basi kesho kama kutwa sijui lini unapokuja, twende airport kwa timu yetu, mashujaa wanarudi kwa kifua mbele.
Shukrani sana.
Asante.
Shetani, ulionekana ni mwenye furaha kabla ya mchezo hujaanza, lakini sasa hivi una huzuni. Kitu gani kimekuhuzunisha sana?
Mimi nataka nisemeje, katika watu ambao wataenda motoni na hawatatoka, wataungua kama Ibilisi atavyoungua, ni huyu refa wa leo aliyechezesha mpira hadharani kumdhulumu aliyejitafuta akajipata. Tanzania tumedhulumiwa. Narudieni tena, huyu refa ataenda motoni. Wallahi, mbele ya viongozi wa FIFA tunadhulumiwa Tanzania. Tanzania tumepambana, mpira unaonekana, hakuna mchezaji yeyote wa Taifa Stars mbovu, wote tuko sawa, ila huu ni udhulumaji. Sasa mashindano tutashindana ya nini sasa? Ya nini sasa? Si bora tu tuache. Tuache. Yaani kwa kifupi Tanzania mimi nimepita. Yaani hivi vitu mpaka kwenye klabu vinatokea. Narudiani tena. Huyu refa ataenda motoni. Lazima ataenda motoni. Tanzania tumepambana, tumepambana, penalty inaonekana hatujapewa. Sio kama inaelewa, Tanzania ishabadilika kitambo. Huu sawa huu wa 600, Tanzania hii uongozi wetu sasa hivi hutaki kustaafu mpaka ulete makombe ya Afrika.
Tuzungumze uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Huku tukimzungumza Bakari Nondo Mwamnyeto, Umemwonaje licha ya kukosa mechi nyingi sana kwenye klabu yake?
Huyu Mwamnyeto anaonekana huyu kocha sasa hivi kamweka sawa. Sasa hivi ameshakuwa beki wa taifa. Baka yuko, yani wachezaji wote wa taifa wote wako sawa, siwezi kuwachambua. Ila ni uonevu wa klabu kubwa, ni uonevu wa nchi kubwa. Timu kama Morocco, yeye ni mwenyeji, anaona ni kifungo la Tanzania nitapita wapi? Lakini nawapeni taarifa, nawapeni salamu, watatafasiri kwa Kiingereza au kwa Kiarabu. Tanzania tumebadilika. Huu tumeibiwa hadharani, yaani mtu kapigwa roba hadharani, tumeibiwa hadharani. He, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo hii naomba huyu refa leo asiamke, yaani asiamke kama vipi nini, afie usingizini. Narudieni tena la mwisho, namuomba Mungu huyu refa leo kama vipi nini, afie hata usingizini, aondoke kabisa duniani. Hii ni dhuluma kabisa pale kwenye box, afu hatupi penalty. Sisi kama Ifesa tunaumia.
Wewe penalty imekuuma sana Shetani.
Nakwambia imeniuma tena, hii ni hadharani. Wametupa kadi ngapi? Yaani kwamba Tanzania tumtoe ili watuondoe, kwamba lenyewe ni nchi kubwa la mabeberu. Sisi ni Waafrika.
Leo weke ahadi mzee.
Nakwambia si mimi hapa niko serious. Narudieni tena. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba huyu refa wa leo aliyecheza mechi ya Taifa Stars Morocco afie usingizini, yani kama vipi nini? Yani agongwe na gari asubuhi, yani kabisa taarifa itoke kwamba huyu refa kafanya vyovyote vile akabadilika atakawa mbuzi. Sisi tunaumia.
Shukrani sana Shetani.
Na mimi nashukuru.